Grammy girl, show them the swag was popping.
You already know. You already know the vibes, man. You already know the
It was popping. Chilling with a big boy, my nigga.
Bwana, hii bwana ni kubwa kabisa, yani heavyweight, mzigo mzito. Umeona, yani hapa naweza nikasema kwamba hakuna namna tena. Ngome inavunjika, ngome inatetereka. Hapa namzungumzia bwana Abby Chams. Kama namkumbuka huyu dogo bwana, ni mwanamuziki chipukizi ambaye anakuwa na pia melodi yake akiimba unaweza kusema labda ni Vanessa Mdee ama Ashanti, yani umeona, ni binti fulani hivi ana swaga zake fulani hivi ambaye amekuwa katika mazingira mazuri kabisa kupitia WCB Wasafi, na WCB bwana alimfanya ikamkuza na kajulikana. Abby Chams this time around bwana, kama unavyojua Harmonize anapika EP yake mpya ambayo hivi karibuni ataitoa kabla Diamond Platnumz hajaachia albamu yake, na yeye Harmonize aliahidi kutoa EP yake hivi karibuni ambayo inaitwa Return of Jeshi. Umeona sasa, katika albamu hiyo bwana amemshirikisha Abby Chams ambaye ni familia ya WCB Wasafi. Mbona kama familia inahama hivi, inahamia upande wa pili, kuna nini? Sasa this time around bwana, kuna video ambayo imekuwekea hapo juu wakionekana studio bwana, wakiwa na rekodi. Umeona eh? Na pia baadaye walionekana wakiwa maeneo ya airport, ambapo kama unakumbuka Harmonize bwana ana show yake nchini Kenya na Abby Chams bwana alikuwa anaelekea South Africa. Ni binti fulani hivi ambaye ana melody fulani hivi. Kwenye YouTube channel yake bwana anatumia Abby Chams. Ukiingia Instagram yake anatumia Abby_Chams. Utampata bwana, utamwangalia. Oya, familia inaweza kutetereka bwana, ngome inavunjika. Wote watahamia Konde Gang ama vipi? Sikiliza na kuchane. Usisahau kuminya alama kengele, usisahau kusubscribe, pia usisahau kushare ili kila mmoja apate cha kuenjoy bwana. Katika Instagram watu tunatumia kama bongo_media_.